Kwa kudondosha alama 3 dhidi ya Mbeya, alama 2 dhidi ya Mbeya City.
Tunaonyesha alama mbili. Weka vizuri bwana, eh?
Mmedondosha alama 2 kule Mbeya.
Yeah.
Ilikuwa ni moja ya mechi ambazo watu walizitazama kama mechi ngumu, kama ambavyo inafahamika huwa wanatoa ushindani Mbeya City.
Yeah.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupambana na timu kama Mbeya City, lakini pia alama moja mliopata ina tafsiri nini kuelekea mechi nyingine za ligi?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari, tumeenda salama, tumerudi salama. La pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ule haujazalisha majeraha kwa timu zote mbili. Mechi imekuwa safi, yenye ushindani mzuri na imemalizika kwa pointi 1-1. Kwanza tunapongeza wachezaji wetu kwa jitihada zao walizozionyesha kuhakikisha wanatutafutia furaha. Walipambana mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha tunaondoka, kama hatupati pointi tatu basi tusipoteze kabisa hizo pointi tatu, pata alama moja tudao nyumbani. Lakini la pili tuwapongeze pia na Mbeya City, wamekuwa na mchezo mzuri na tumeona jitihada zao kwenye pitch, wameweza kuzalisha mechi ambayo walioiangalia majumbani, waliokuwa pale Sokoine walienjoy. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah.
Sawa, Ali, moja ya vitu ambavyo vimetokea jana ni nyie kudondosha hizo alama 2, lakini taswira ya Young Africans ikoje sasa baada ya mchezo huu?
Yeah.
Lakini pia tunafahamu baadhi ya nyota wanaenda kwenye timu ya taifa.
Yeah. Kwanza ni kitu cha kawaida kwenye football. Hakuna timu duniani ambayo toka imeanzishwa mpaka leo yenyewe inashinda tu. Kwenye football kuna nyakati za kushinda, kuna nyakati za kupata sare, kuna nyakati pia za kufungwa. Ukiwa kiongozi, ukiwa kocha, ukiwa mchezaji, ukiwa shabiki, lazima utarajie hayo yatakuja kutokea siku moja. Tumepata alama moja Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine. Ukirudi nyuma, historia yetu na Mbeya City inaonyesha ni mechi ngumu pale Sokoine. Ziko nyakati tunashinda, ziko nyakati tunapigwa, ziko nyakati tunapata pointi moja. Kwa hiyo ni nyakati za football. Hata mashabiki wa Yanga unaowasikia wanatoa maoni yao, sio kwamba wana Yanga haistahili kupata sare. Wanajua kuna moment zitakuja timu yetu itapata sare, kuna moment zitakuja timu itafanyaje? Itafungwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Leo Azam sikapata sare pale Mbweni, mmeenda kusema kwamba Azam wa ovyo, mmesema kwamba Azam hawana kocha. Ni vitu vya kawaida kwenye football. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunajua tunacheza, lakini kuna siku hapa itatokea tutapata sare, tutafungwa. Japo malengo namba moja ni kushinda mechi. Ndio focus unapokwenda kwenye pitch, unataka ushinde. Captain, haya pita kaka. Maana wewe unaojua tukishinda tunakujaga hapa. Mimi Dickson Job hapa. Leo unapita mbalimbali. Haya bwana, ndo kazi yangu hii, sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida hivi. Tunajipanga kwa mchezo unaofuatia tuwe bora zaidi. Story inaishia hapo kwa sababu ni football.
Watu bado wanaendelea kulalamika kuhusiana na kocha kwamba viongozi hawajaridhishwa na performance ya mwalimu, lakini pia
Viongozi hatujaridhishwa au sijakuelewa swali lako?
viongozi wa Young Africans hawaridhishwi na mwenendo wa kocha kwenye kikosi cha Young Africans, lakini wengi wakienda mbali zaidi kwamba jana baada ya mechi si kuna vikao mlikaa hotelini kuhusiana na kocha.
Ya kwanza kuhusu vikao ni uongo. Hakuna kikao chochote ambacho viongozi wameketi kumjadili kocha Romain Folz. Nilichozungumza jana pale Sokoine nitakirudia tena na hapa. Sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kuiongoza klabu ya Young Africans, tulisikia kelele, tulisikia sauti, tulisikia nyimbo za mashabiki wa klabu yetu walizokuwa wanaimba pale Sokoine. Tulizisikia. Tusiongee hapa kana kwamba hatukuwa uwanjani, tulikuwa uwanjani. Na zile reaction za mashabiki zipo kote duniani. Ameshafanyiwa hivyo Mourinho, kashafanyiwa hivyo Pep Guardiola, kashafanyiwa hivyo Carlo Ancelotti. Kila kocha anapitia hiyo hali, na ukiwa kiongozi wa football unatarajia pia hiyo hali itakuja kutokea siku moja. Tumesikia na jana nikasema tunarudi kwenye meza yetu ya tathmini. Tukishaketi chini kwenye tathmini tutaangalia jambo liko vipi. Kama kuna ulazima wa kuchukuliwa maamuzi, maamuzi yatachukuliwa. Kama kuna kitu cha kuimprove, tutaimprove mahala. Kwa hiyo hakuna maajabu na watu wasizushe maneno kwamba sijui kuna vikao vimefanyika jana, sio kweli. Tumemaliza mechi jana, tumekwenda kupumzika, leo tumerudi Dar es Salaam. Viongozi wanapatia ya kuplay kwa maana ya kupitia sasa hayo ambayo yametokea jana, kuona, kuangalia performance ya team toka tumeanza mpaka leo, na kama kuna sehemu ya kuimprove wata improve, na hiyo ndio Young Africa.
Kwa watu wasimhesabie kocha muda wa kukaa Young Africans, maana watu wasema hafiki Oktoba, hafiki Nyerere Day, Christmas.
Hata wewe unaweza usifike Oktoba.
Hata wewe Zai unaweza usitoboe Oktoba, watu wakienda kutiki wewe ukawa haupo. Ukasio tu haupo Ayoma, ukawa haupo hata duniani. Kwa hiyo ni mipango ya kesho, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunachokizungumza hapa ni tathmini ambayo uongozi utarudi kuifanya, kuona kama timu kuna maeneo tu improve. Hayo maeneo ni yapi? Ni kwenye technical bench, ni players, ni wapi tu improve. Kwa mimi cha kwanza niwapongeze mashabiki wa Yanga pale Sokoine Mbeya, na hii ni muhimu sana ndugu zanguni. Mashabiki wa Yanga Mbeya Sokoine wametoa maoni yao wakiwa uwanjani wanaisupport timu yao, si ndio? Mashabiki wa Yanga Sokoine Mbeya wametoa maoni yao wakiwa wako uwanjani wanaisupport timu yao. Hawakukaa nyumbani wakawasha simu wakachati Instagram wakatoa maoni yao. Ni vitu viwili tofauti, na hii ndiyo dhamira ambayo nataka watu waielewe kwamba jukumu pia la wewe shabiki sio tu kutoa maoni kwenye social media. Jukumu lako namba moja ni kuisupport timu inapocheza uwanjani. Kama hauji kiwanjani, nani atammotivate yule mchezaji aone natakiwa nikimbie zaidi ya mwalimu anavyotaka? Nobody. Kwa hiyo sisi tu play jukumu letu, maoni, ushauri, mawazo tuyatoe tukiwa viwanjani. Tuna support timu, ikifika mahala tumeona hapa tutoe, mnatoa maoni. Sio mnatoa maoni majumbani. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wa Mbeya jana wametoa pia funzo kwa mashabiki wenzetu wa mikoa mingine. Unaisupport timu kwanza, unaishangilia timu yako kwanza, alafu baadaye ndio unatoa maoni kwamba leo nimekuja lakini sija enjoy. Wewe uwezekana unakaa nyumbani alafu unasema huja enjoy. Nani akafanya jukumu lako uwanjani? Kwa hiyo hii ni jukumu letu kama wanachama na mashabiki wa Yanga tulisupport. Azizi Andabwile.
National team player.
National team player. Kaka vichwa viwili tu.
Bado Pacome ameitwa Pacome kwenye timu ya taifa.
Yanga tamu bwana. Sio kaitwa mchezaji pekee anayecheza ligi ya ndani hapa Afrika kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast ni Profesa Pacome Zouzoua peke yake.
Aloitwa Ivory Coast.
Wenzake wanacheza huko England, unakuta Serie A, unakuta La Liga, wanachanganyana pale na Pacome Zouzoua. Yaani tumepata balozi mzuri klabu yetu ya Yanga, anakwenda kuchanganyika pale na kina Adingra pale, kina Sebastian Haller. Wewe umetoka wapi? Umetoka Dortmund. Wewe umetoka sijui Sevilla. Wewe Young Africans Sports Club. Pacome anawajibu pale. Mimi nimetoka Yanga Tanzania. Wanamuuliza huko Tanzania Ivory Coast uko peke yako namba 10? Anambia tuko wengi lakini nimekuja.
Ndio MVP yule wa Unyamani.
Wewe bwana wewe.
Na sare ambayo umeipata.
Ligi unajua bado mapema sana. Nani haki yao kufurahi? Kama kuna mashabiki wa timu pinzani wamefurahia Yanga kwa kudondosha point, ni haki yao. Na ligi ni kwanza, iko mchezo wa pili, ni marathon. Sisi msimu uliopita tulifungwa mechi mbili dabari zimefuatana hivi. Tumepigwa na Azam, tukapigwa na Tabora.
Na Tabora.
Tuka drop point 6 ndani ya siku chache. End of the day tumeenda kuchukua uchampioni. Si ndio bwana? Kwa hiyo tumeangusha alama mbili katika msimu ambao dhamira yetu ni kufanya vizuri ilivyokuwa msimu uliopita. Hatujapoteza bado, tunarudi kumzika. Mbeya ujue nyinyi ni pazito, si mnawachukuliaje? Sisi mwaka jana tumemfunga Ken Gold pale. Kumbukeni goli 1-0. Kuna mpira Mwadi Diarra alizungushana nao kwenye mstari huku. Ulikuwa unaingia kambani ule. Helfred Lukindo, si Lukindo alipiga header Ken Gold. Tap kala mwamba ikazunguka hapa. Tukapata ushindi wa point 3 pale goli 1-0. Sekunde wachomoe wale watu. Mbeya pazito ndugu zanguni. Mimi ndio maana jana nikapost nikawaambia wana Yanga tusemeni alhamdulillah. Kwa mazingira ya hapa Sokoine yalivyo, tumeshakuja hapa mkoa huu tukafungwa mara mbili hapa na Ihefu, tukaangusha point sio na Mbeya haya miaka ya nyuma. Kumekuwa na changamoto nyingi sana hapa. Tukipata alama moja tusemeni alhamdulillah, tushukuru kwa hichi kidogo, twende tukajipange. Safari inayofuatia ni Malawi, twende tukakiwasha.
Ni kweli Ali, hizo alama mbili mzodondosha kuna mtu anazo na mtakutana naye?
Hiyo ni kawaida, na hata wanayanga wote ukiwasikia mashaka yao, maoni yao hayapo kwenye zile alama mbili zilizodondoka, kwa sababu wanayanga wanajua hizi mbili zilizoanguka Mbeya tunakwenda kuzipata wapi, na sio sisi tunayejua, hata huyo mwenye alama zetu anajua pia kwamba Yanga ameangusha alama mbili Mbeya, atakuja kuzichukua kwetu.
Najua.
Ni utaratibu. Hata maoni ya wanayanga fuatilieni, hawazungumzi kwamba tushapoteza sasa ubingwa itakuwaje. No, wanajua ni swala la kukaa sawa, kuchukua alama zetu kwa mtu wetu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa iko wewe.
Shukrani, kila la heri.
Sasa mmemhoji nani hapa?
Nani? Nani?